Karibu sana bwana. Karibu.
Asante.
Ndio, ndio. Karibu sana.
Habari za leo?
Ah, za leo nzuri.
Ndio, ndio.
Ndio, ndio.
Mzee, kiti kumbe kibovu.
Kiti kizima hicho, sema namna tu ya kukikalia.
Se.
Umekosea. Hapo kikaa hapo vizuri.
Au ulikuwa kama vile ume se.
Aisee, pole sana.
Asante.
Pole sana.
Asante.
Nani?
Mimi ndio mwalimu wa Chris mwanao.
Ah, aisee, karibu sana mwalimu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Habari za shughuli?
Nzuri.
Ndio, ndio.
Habari za hapa?
Ah, Mungu anasaidia.
Vipi pilika pilika?
Pilika pilika zipo kwa kweli.
Ndio.
Kwa kweli mambo yanaenda.
Aisee, Vizuri. Sawa. Mimi katika kuwepo shuleni pale nimefuatilia sana masuala ya Chris kwamba imeonekana na wiki mbili hajaja shule.
Ndio. Ni kweli. Lakini alichoniambia Chris yeye mwenyewe amesema yeye anaumwa na walimu wake wanajua.
Ah, okay.
Umeona?
Hilo nilisahau.
Yaani shule huwa hapendi Chris. Yaani nasumbuana naye, nasumbuana naye Chris, nenda shule, nenda shule. Anashindwa kuelewa kwamba shule ndio itakayomsaidia yeye. Shule ni kwa ajili ya maendeleo yake, lakini Chris ni msumbufu, msumbufu, msumbufu. Hataki shule. Hataki kabisa Chris shule. Mimi hivi unavyoniona, ukiniangalia unaona mtu wa kawaida, si ndio? Lakini mimi ni msomi. Nime education sana.
Ndio.
Mimi ni education mno. Umeona? Lakini Chris hajui.
Umesoma sana wewe inaonekana. Umesoma mpaka la ngapi?
Sema mtu akiniona kwa nje hivi anachukulia mimi mtu wa kawaida sana, lakini mimi sio aina yao, sio aina yao.
Sio mchezo. Umesoma mpaka la ngapi wewe?
Mimi nime education mpaka darasa la zamani, lakini sio haya madarasa ya siku hizi haya.
Ndio, najua.
Mimi nimesoma mpaka darasa la pili B.
Pili B.
La zamani lile sasa, ambao ni kama form 6 siku hizi.
Ya sasa hivi.
Form 6.
Kama form 6.
Na ningejitahidi ningeenda A.
Kweli? Kweli.
Lakini wazazi wangu uwezo wakawa hawana, lakini sasa huyu Chris najitahidi kumsomesha, lakini analeta mbwembe. Kaka zake wamesoma, wapo huko wanafanya kazi.
Mpaka la ngapi?
Mwingine yupo huko anafanya kazi gereji, mwingine anaziba pancha hapo wapi stendi, ukitoka stendi tu pale pembeni hapo. Yuko pale anaziba pancha. Kwa anaziba ziba, mwingine anachota maji, anauza maji, lakini anauza maji kisomi. Sasa Chris namuonea huruma, atafanya kazi gani?
Anauza maji ya kwenye
Maji ya chumvi, maji ya baridi,
maji ya bombani tu.
Maji ya bombani.
Anasukuma na toroli.
Lakini ni msomi, ni msomi. Na huyo kakake mwingine ndo ananisaidia saidia sana, yuko gereji yuko anafanya kazi.
Gereji anaziba pancha au anajaza upepo?
Anatengeneza magari yote. Mwingine kakake huyu nani huyu Asmani. Anachunga ng'ombe hapa kwa nani huyu nani yule tajiri wa nani yule mwenye magari yake hapa nani Mpwapwa yule.
Ndio.
Anauza anachunga ng'ombe kule. Na ana akili, hapotezi ng'ombe, hapotezi ng'ombe.
Alisoma naye.
Anasifiwa sana na bosi wake. Lakini Chris namuonea huruma. Chris hataki shule. Kaka zake wamesoma.
Ila kweli mzee umesoma. Yapaswa kweli kujitangaza kweli umesoma. Umesoma kweli.
Shule nimesoma.
La pili B. Kwa ungejitahidi ungekuwa A.
Na wakati nipo shule, kuna siku nimesimama ubaoni, mwalimu akasema kuna maneno alisema tuandike pale. Mwalimu, mimi nikaenda nikaandika neno blackboard. Kila mtu akanyamaza kimya. Umeona?
Blackboard,
Neno blackboard. Neno refu lile.
Lilikuwa lina maana gani hilo blackboard?
Neno blackboard, nikaandika blackboard, watu wote wakashangaa. Baadaye mwalimu akasema labda amebahatisha. Nikatoka tena nikaenda kuandika neno characteristic. Mwalimu akaacha na chaki.
Kabisa.
Akashangaa. Anasema huyu kijana wa wapi? Anasema huyu anatakiwa aende la pili B, la pili A.
La pili A.
A. Lakini ndio hivyo, matatizo yakatokea hapa katikati, nikaacha shule.
Lakini swala la Chris nimelikumbuka kwamba Chris pale shuleni tulimpa ruksa aje apumzike kwa sababu alipoteza fahamu.
Alipoteza fahamu?
Ndio.
Wewe Chris? Chris?
Naam.
Swala la Chris kupoteza vitu mimi sishangai. Kabisa sishangai. Chris ni mzembe. Juzi nimemtuma unga, kaleta chumvi. Tumelala njaa.
Jana kapoteza funguo. Tumefanya kazi ya kumuita fundi, tukavunja mlango, tukanunua na komeo lingine tena. Chris huyu huyu.
Ndio.
Kwa hiyo unaposema kapoteza nini?
Fahamu.
Sishangai. Sishangai, ni mnamizi. Siwezi kumtetea Chris hata siku moja. Namfahamu ni mzembe. Chris ni mzembe. Njoo hapa.
Shikamoo mwalimu.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Ndio. Chris. Unaendelea vizuri?
Naendelea vizuri mwalimu.
Mwalimu.
Kabisa. Naam.
Huyu Chris ana matatizo.
Ndio.
Kwa nini hukuniambia? Mimi hajaniambia kwa sababu anajua babake ni mkali. Haya, niambie umepotezea wapi hizo fahamu za watu?
Mzee, msomi. Msomi wa darasa la pili B. Mbona bwana msomi? Wewe ni msomi la pili B la zamani. Sawa sana form 6 ya sasa hivi. Umeona?
Huyu hawezi kufika huko.
Sio mchezo.
Wewe.
Sikiliza nikwambie.
Wewe.
Huyu.
Haya, ngoja kwanza. Niambie umepotezea wapi hizo fahamu? Nakuuliza umepotezea wapi hizo fahamu?
Nilipotezea uwanjani.
Mimi napenda nikueleweshe ili swala la kusema kapoteza fahamu.
Mimi najua Chris ni mzembe, sishangai.
Nisikilize, mimi najua walichoamaanisha na mimi nilichoamaanisha vitu viwili tofauti. Mimi niliposema kwamba kapoteza fahamu, sawa? Hiyo ni sentensi nyingine. Sasa na kuelekeza kwa sentensi nyingine unaweza ukaielewa kwamba Chris alizimia. Sio kwamba alichukua kitu labda cha shuleni akakipoteza. Maana wewe umeona kama kupoteza fahamu kwamba alichukua fahamu akaipoteza.
Kwa hiyo hapo nimekuelewa.
Kwa hiyo alizimia katika michezo na wanafunzi wenzake.
Kwa hiyo alipoteza kabla ya kuzimia au
hiyo swala la kupoteza fahamu na neno la kusema kwamba alizimia ni maana hii Moja.
moja.
Umeshaelewa?
Hapo nimekupata.
Kwa sisi watu wa mtaani tunasema alizimia. Kwa wenzetu kidogo angalau yani Kiswahili wanachokijua Kiswahili sasa alipoteza fahamu.
Hapo sawa.
Kwa hiyo kupoteza fahamu na kuzimia ni neno Moja.
moja. Hapo sasa nimekuelewa. Unajua wasomi tunaelewa kirahisi.
Ni kweli.
Wasomi tunaelewa kirahisi. Lakini Chris mgumu kuelewa. Chris mgumu kuelewa.
Kwa nini labda huwa mnatofautiana?
Chris mgumu kuelewa? Basi tu mtoto msumbufu huyu, msahaulifu. Yaani hata hizo hata kupoteza fahamu, kuzimia ni uzembe.